Asalamu alaikum, naonesha jinsi ya kuweka nazi zako zisiharibike. Ona kama hizo nazi zangu zilikuwa nimeletewa zikawa kavu sana. Sasa sitaki ziwe ile zinipe shida ya saa kukuna. Unavunja nazi zako, unakuniwa nazi zako zote, unahakikisha unakuna nazi zako zote. Wasikia, ndio inakusaidia nazi zako, alafu unaeka ndani ya vifuko. Natafuta vifuko hivyo kama hivyo vangu hivyo watu wekea navyo mboga nini. Unaweka kile kiwango cha nazi unaotumia, unatia katika mfuko kama hivyo, kama mnavyoniona mimi. Nazi zangu hapo zilikuwa 10 na 12, 13. Sasa zilikuwa sitaki zidi kukaa zikauke maji. Sasa nimekuna nazi zangu zote, naeka ndani ya vifuko kama hivyo mnavyoona. Naweka tena katika vifuko vile vifuko ambavyo vitaenea nazi zangu kama vifuko vitano, visita. Haya, maana mimi mwenyewe ndo najua kiwango kile ambacho natumia, wewe pia utajua vile kiwango unavyotumia cha nazi. Haya, nafunga tena kifuko changu hicho cha pili. Haya, hapo nimepata vifuko vangu vifuko sita. Sasa naziweka ndani ya freezer zishike. Saa ya kuwa nataka kupika kitu cha nazi natoa, naacha itoke barafu, alafu natuja na maji warm. Maji warm maanake ndio itoke ile mafuta ya nazi. Ona, inasaidia sana hii. Ukifanya hii inakurahisishia pia kazi yako, mashallah. Nazi zangu huwa mimi nafanya hivyo. Wakati mwingine nikiletwa nazi nyingi na sitaki ziharibike, saa kuvunja itoke ile nazi nipe shida saa kukuna mpaka ni blend nini. Nafanya hivyo, nakuna zote naeka ndani ya mfuko, naeka katika freezer. Njia rahisi sana pia.